TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Tusogee ili tuweze kusikia mazungumzo ya leo sawa na harakati yetu ilivyokwenda. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti wa Jamii ya Kiislamu nchini Burundi, Mheshimiwa Naibu Qadhi wa Baraza la Mashekhe nchini Burundi, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mashekhe nchini Burundi, Mheshimiwa Naibu Amiri wa Mkoa wa Burunga, Mheshimiwa Katibu katika ofisi ya Mufti, Mheshimiwa Naibu Kiongozi wa mkutano wa wote katika Jamii ya Kiislamu COMIBU, Mheshimiwa Amiri wa Mukaza na kamati yako, na waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa kiongozi wa afya kwanza, waheshimiwa maimamu, ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona tumemaliza harakati yetu, japo hatujamaliza kwa kumaliza, bali ya leo tumeyamaliza alhamdulillah, sawa na ratiba ambayo ilikuwa imetuamsha hapa mapema. Tutasema tu ya kwamba kulikuwepo na haja ya kumalizia koloni zilizokuwa zilibaki sawa na koloni 19. Mkumbuke ya kwamba zilikuwa koloni 29 na leo insha Allah Mwenyezi Mungu katujalia tumezimaliza 19 baada ya wiki iliyopita kuweza kutumika au kujaza beton katika koloni 10. Na wiki iliyopita nadhani mnakumbuka kwamba mlifahamishwa uwezo ambao unachukua koloni moja sawa na 498,500 na pesa 25 pesa za Burundi. Kwa hivyo haya leo tumeyakamilisha, lakini kuna ujumbe ambao utaupokea kutoka kwa waheshimiwa ambao tunao hapa. Baada ya mimi kukamilisha hili ripoti kidogo, nitatoa kauli kwa Mheshimiwa Naibu Kadhi, na yeye atakuwa ni mwenye kutupokelea Mheshimiwa Mufti wa jamii yetu ya Kiislamu nchini Burundi. Kwa hivyo ripoti ambayo tunayo ni ya Komine Ndahangwa. Komine Ndahangwa wameweza kutuletea au kutukusanyia sawa na kiwango cha misikitini 1,906,000, 1,906,000. Pia na mfuko mmoja wa simenti. Hicho ndicho ambacho kilitoka katika komine ya Ndahangwa. Komine Mugere, amiri wa komine Mugere kama yuko hapa inshallah angekuja akanipa ripoti yake nikaifikisha. Na mheshimiwa amiri wa Mukaza, sijui ripoti yako ni aje. Tafadhali kidogo, dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Kwa hapa tuko na 600,000 na franga 96,000. Nafe tulipata dola 50. Tukarudi tukapata tena mwa wale watu wanachangia nyumba kwa nyumba sasa 56,000 pamoja na mabakibaki yenye tuko nayo hapa 50,000, yani kama vile 600,000 na franga elfu makumi ngapi za uchafu za juu inshallah.
Ungezitaja na hizo za uchafu Sheikh, hata ikiwa pesa 10 tunaomba uzitaje. Laki sisa cinquante mille ndo zipo. Sisa tunanote Sheikh, sisa cinquante mille. Naam mheshimiwa Mugere amna. Mugere leo, Mugere Allahu Akbar. Leo Mugere naona ni hatari. Lakini ndio hivyo, siku zote huwa haziwi sawa. Kuna kipindi hali inakuwa sawa na kuna kipindi mambo yanakuwa kinyume na tunavyotarajia. Hivyo basi inshallah tuna takriban 1,906,000 Ndahangwa na 650,000 kutoka hapa Mukaza. Na haya ambayo yamefanyika leo bado yanahitaji uwezo, na ndio maana tunasema kila wiki tutaendelea kuja na kila wiki tutaendelea kufanya sapoti walau kwa uchache ili tuweze kufikia kuna kwa hatua yenye kuridhisha. Ndio maana nimependelea nichukue dakika tu 5 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi vishimo ndugu zangu, uwezo unakwenda ni mkubwa sana, takriban 500,000. Mimi na imani leo tunaweza tukachangia pia ili kuendelea kuweka nguvu. Huenda kuna yale yamechukuliwa ambayo hayajalipwa, sawa, yapo hapa yanafanyika, lakini harakati zisisimame. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi leo angalau tuchangie 1,000,000, 1,000,000 pesa za Burundi ni sawasawa na watu 100 ambao tuko hapa, tukatoa pesa 10,000 kumi, tayari inakuwa ipatikana 1,000,000. Na hii 1,000,000 ukiikadiria kwenye haya mashimo ni kama mashimo mawili peke yake kwenye haya mashimo yetu hapa.
Kwa hivyo anaweza katokea mtu akatuchangia 100,000, 20,000, 30,000, 10,000, kila mtu sawa na uwezo wake. Lengo letu Jumamosi ya leo tutoke hapa tumeacha sadaka ya pesa 1,000,000. Hata kama haitakamilika lakini tujitahidi. Haya ni ya kwetu Waislamu. Tunafungua mlango wetu. Nishike hivi. Nani wa kwanza? Tunahitaji sadaka, mama zangu, baba zangu. Tunahitaji sadaka 20,000, 50,000, 10,000, ngapi? Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa. Tuna 15. Nisaidie Sheikh wangu. Tuna Imamu Abubakar ametuanzia na 15,000. Nani mwingine? Nani mwingine? Tuna 20, 50, 10, 5,000, ngapi tukusanye? Tunahitaji hicho kiwango ndugu zangu. Wahadhiri vipi? Toeni sadaka wahadhiri. Masha Allah. Mheshimiwa anatupa 20,000. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Sekretari wa Masjid Jamia Itreze pale. Tuna 6,000 zimekuja hapa. Tuchangie ndugu zangu, tunahitaji hicho kiwango, na hata kama ni ahadi tuambie mimi natoa ahadi nitaleta ngapi? Nitaleta hizi. Nitaleta hizi. Nitaleta hizi 5,000 nyingine imekuja na zingine 3,000 zimekuja. Nitaleta hizi, nitachangia hizi. Hata kama ni ahadi tuambie kwa ajili ya Allah, kwa sababu hili linatuhusu sote kwa pamoja, linatuhusu sote kwa pamoja. Naam mzee wangu, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Masha Allah, bi mkubwa amelipa 10,000 yake na mwingine 10,000 yake. Mwenyezi Mungu awapokelee mama zetu hawa wanaojitolea sadaka zao kwa minajili ya hili jengo. Tulete sadaka. Imam Ali, nione. Masha Allah, 10,000. Mwenyezi Mungu akulipe kheri.